Naam, bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu wanatu wa Online TV, niwashukuru sana ambao tayari mmesha share, mmesha subscribe katika TV yangu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kuamua jamani, nataka nikusaidie, alafu yule unayemsaidia na yeye anakuunga mkono. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko pamoja, lakini niwakumbushe kwa nyinyi ambao wageni, mimi ni Mwalimu Libuka na ninafundisha kupitia hii chaneli ya Nadua Online TV. Gangina She Nadua, She Nadua, oh, okay sawa. Nadua Online TV ni TV. Mimi ni Mwalimu Libuka, lakini ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya tiba na vitabu vingine ambavyo kwa nyinyi huku siwezi unaniomba. Nimeandika The New Brighter Grammar, kitabu cha Kiingereza kwamba ni mzungu mpya. Kama wewe unahitaji kuwa unatamani kujua hivyo vitu, inshallah unaweza ukanicheki. Lakini kuna vitabu vingine, ila sisi tuzidi sana mambo yetu. Kwa hiyo leo ninakwenda kuwafundisha wale ndugu zangu wenye kuhitaji kukiziwa haja zao haswa katika masuala ya migodi. So sawa eh? Ama yule mtu anahisi ana mambo yake makubwa yenye labda mafanikio makubwa, lakini pamekuwa na uzito. Inawezekana wewe una ndugu mbalimbali unahitaji wakusaidie kwenye mambo tofauti tofauti, lakini wewe unawezekana ukawa ni mtaalamu unafanya kazi vizuri, lakini hauoni maendeleo yoyote, uko pale pale. Jua ndugu yangu, kuna vifungo vingi duniani. Wengi sana tunajijua kwamba tukishajifungua kifungo kile cha kichawi basi hatuwazi kwamba kuna kuomba rehma na baraka na nuru, lakini na iftaha nzuri kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Sasa leo ninakwenda kufundisha sura ambazo ukizisoma utaona faida yake kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini miongoni mwa siri kubwa ya dua, ndugu zangu, dua nzuri ni ile dua ambayo ukaifanya kwa muda wa siku 7 ama ukawa na tabia ya kuirudia rudia. So sawa eh? Unaweza ukaambia bwana mwenye kukaa chini, vitabu vingi sana vya wanachuoni mnasema mwenye kukaa chini akasoma waqiyatu waqia ile idha waqa'atil waqiya, surati waqia kwa kifupi, ukaisoma mara 41 fil majlis wahida ikdha hajati, atakiziwa haja zake au anachokiomba kwake Mwenyezi Mungu hatampa. Lakini wapo watu tunaisoma na bado mambo ambayo tulikuwa tunahitaji yanakuwa yanashindikana. Kwa nini hayajashindikana? Ila dua nzuri ni ile ukaisoma kwa nia na kwa kuirudia rudia, ukaisoma mara 3, ukaisoma mara 7, ukaisoma ni kwa leo ukakaa baada ya wiki ukaisoma, iko hivyo. Ndio maana hata uradi wa kusoma kwa kutumia harbadri, mwenye kutaka harbadri yake iwe mzuri sana na apate kuburi na awe mtu wa miujiza mbalimbali, aogope analoliomba kwa Mwenyezi Mungu lisiwe lenye kipingamizi, basi anashauriwa basi kwa kila wiki basi aisome, anashauriwa kwa kila mwezi anaweza akaisoma, au anashauriwa walau kwa mwaka mara moja, yani iko hivyo. Sasa mimi leo nataka nije kufundishe hiyo dua. Dua hii huwa napenda sana kuambia watu ambao wanakwenda kwenye migodi. Sasa wewe una migodi yako unataka kuomba Mwenyezi Mungu haifungue ilete faida. Sasa kuna wakati migodi inaweza ikawa imekaliwa tu na majini na mashaitani, sio kama mali hamna. Au wengine unaweza kuta unafanya jambo fulani, unaweza kuwa wanalima vizuri, wanafuga, wanapata mafanikio na hivi na vile, wewe inakuwa ni changamoto. Sasa ukitaka kufungua yale mambo zaidi, kaa chini usome hivi ninavyokuambia. Unapokaa utatafuta ubani wako nzuri. Sasa ubani maka au ubani zukura au ubani nzuri zozote, hata 2 3 unaweza kuzichanganya pale. Kaa wakati mzuri, mfano kama siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa ama siku ya Jumamosi kuanzia saa 9. Kaa chini pale wakati hizi nzuri au siku hizi nzuri, kisha sasa uanze kusoma astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Kisha uje umswalie Mtume Allahumma, kabla hujamswalia Mtume unasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii dua utaisoma au uradi utarudia mara 100. Ukishamaliza hapo unasema hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil mara 100. Ukimaliza hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallam, na utasoma mara 100. Baada ya hapo uje usome Ikhlasi mara 3, yani kul huwallahu ahad Allahu samad, utasoma mara 3. Ukimaliza kusoma mara 3 utasema tena inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Au kama huwezi kusoma hiyo aya utasema tu Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi sallallahu alayhi wasallam mara 10 tu. Utasema kabla nia yako, utasema ya Rabbi, nimesoma hii Ikhlasi 3 kwa ajili ya kutoa sadaka ya dua yangu kwa vipenzi vyako, mawalihi, mashehe, watoto, Wajane walioondoka katika ulimwengu, mama yangu kama upo mbele ya haki, au baba yangu au familia yangu au ndugu zangu wote Waislamu, manabihi na mitume na salihina, ya Rabbi ijalie iwe sadaka yangu, uwaondoshe kwenye adhabu kwa wale ambao walio kwenye adhabu, lakini uwafanyie wepesi waingie katika maeneo mazuri ulioandalia insha Allah. Ukimaliza tu pale weka Al-Fatiha. Sawa sawa, Anza Al-Fatiha, sema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mpaka al-dhalin. Utasema sasa, ya Rabbi, na kuomba kupitia hii dua nifungulie kitu fulani, labda nifungulie nyota zangu, nifungulie madini yangu, nifungulie mimi na naenda kutafuta leo, naenda kwenye mambo haya kadha kadha, mimi ni mtaalamu, sipati mafanikio, nahangaika na watibu watu lakini sipati neema yote. Au mimi ninafanya biashara miaka 6, napanda na shuka, napanda na shuka, ya Rabbi nakuomba nifungue, nakuomba nipatie wateja, nakuomba unijilie nuru. Basi ukimaliza pale sasa utasoma sasa Al-Fatiha tena, utaanza bismillahir rahmanir rahim Al-Fatiha, utakuja usome Yasini yote. Sawa Yasini yote, Yasini wal Qur'anil Hakim. Ila kila ukifika aya inasema fi imam mubini, ukifika tu mubin, neno mubini pale utasoma alam nashraha laka sadraka mara 71. Ukimaliza pale utasoma aya moja tu inapatikana katika surati Tauba aya mwisho. Utaanza pale hasballahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mara 7. Ukimaliza hapo unaenda tena unaendelea na Yasini yako mpaka ukifika tena mubini unaweka tena alam nashraha malaka 71, alafu hasballahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mara 7. Unaweka nia yako tena. Ukimaliza hapo kwenye dua yako utasoma Yasini zote, Yasini yote na pamoja na hiyo alam nashraha. Kila unapofika sehemu hiyo katika mubini utasoma mara 71 na hasballahu la ilaha illa huwa tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim mara 7. Ukimaliza dua yako kabisa mwanzo mwisho utamsalia Mtume na utasema ya Allahu, yani utamtaja majina ya Mwenyezi Mungu. Ukiweza kuyasoma majina yote Allah zaidi, ukasoma hata mara 7 Allah, au unajua ile ganjura hadishi ile la ilaha illallah subhanahu la ilaha illallah subhanakal malikul qudus la ilaha illallah subhanakal azizul jabbar, na hiyo dua kama unaiweza unaweza ukaisoma kwa ajili ya kuomba ijaba ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haraka zaidi. Lakini dua yako imekidhi kabisa pale tu unapoisoma hii alam nashra mnanio, unapomaliza Yasini ukamswalia Mtume walau mara 100, mara 1000, mara 300, mara 500, wewe mwenyewe unavyoweza. Kwa ndugu yangu, hii dua kama wewe sasa kama unaenda mambo ya madini, unaenda kwenye gym, unaenda kwenye masuala mbalimbali, unaweza ukatia ukaweka maji pale mbele yako, ukimaliza yapuliza yale maji, nenda kamwaga lile eneo lako lote unataka kwenda kuchimba. Allah kama atajalia pale sehemu patakuwa, basi utaona maajabu. Lakini unaweza ukaitumia kwa sababu ya Rabbi, mimi nataka niwe naota, niwe naona mambo, niwe nasikia, niwe napata siri mbalimbali, unifungulie elimu, unifungulie ijaba, nifungulie nuru, nifungulie riziki, nifungulie kila aina ya kheri, basi Allah atakukizia. Allahu aalam, Mwenyezi Mungu yeye ndio mjuzi zaidi, lakini nikwambie hii dua ni dua miongoni mwa dua mujarrabu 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 sana sana sana. Usikose na kitabu chake cha miujiza mikubwa katika surati Yasini, kwa sababu yako mambo mengi na zaidi utaenda kuyaona. Lakini kwa wewe ambao bado hujasubscribe na Online TV, nikukaribisha uweze kusubscribe, ujepata vitabu mbalimbali. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, uweze ukavipata mpaka sasa kemu pale unaweza ukavipata, lakini hata kwa PDF nchi yote inaweza kukufikia, au mikoani unaweza kukutumia. Afa minkum.